Sasa ni
Guys, niko sawa, niko sawa. Si mi naona niko red, si mi naniambia lost connection ake ama ni juu tuko wengi hadi TikTok inanishangaza. Bundles niko na 10 GB, nimebuy 10 GB. Niko sawa, niko na 10 GB data. Ni venye tuko like literally watu wengi sana, so msipo tap screen ni rahisi sana itadhania ni robots zina watch, so my life itakuwa like discontinued. So let's cut now the bullshit. Now we get in the story. Tuanze sasa story after story, tukiingia year now after year. So juu vitu nimepitia ni mingi 2023 na 2024, wacha tuanze na 2024 November. Wacha sasa tuongelee about now the recent hii sasa yenye sasa tumerudiana social media. Okay, sasa wacha niwapee story. So me and Nihan tumekuwa na kama kuna couple tumekuwa na ups and downs mingi ni me and her. Guys, unajua naona niko red, like ina I'm using data.
Kwa sawa ya.
Guys, I'm using data. Make sure you all tap in as far as much as nawape umbea. Tafadhali please tap the screen. Tap the screen. Okay. So tumekuwa na a lot of ups and downs na Nihan. And in every time nikimwacha yeye ndiye alikuwa na bring turudiane, okay? So on this now time we are just there, so tuko, we are not dating, we are just tuna get like mabeshte, like ile tuna hang out, tuna get to like your relationship yenye tuko nayo. So tuko sitting room tuna watch. So she tells me, "Please moderators, acheni kupin comments, mtani distract. Please wacheni tu ziende, msiniekee kitu inaweza ni attract ni read tafadhali." So akaniambia turudiane, kuniambia turudiane. So of course me every time I was like, "Hey, wewe unashindanga ukiniambia uta change, una disrespect, unanitusi, you are very toxic." Yeah, usi turn off comments, wacha watu wanipee heart emojis tafadhali. Don't turn off the comments please. Wacha watu wanipee red emojis. So naambia Nihan every time narudiana na wewe uko toxic both physically and anytime tunaenda kukuwa na argument unataka kuniframe nimekufanyia kitu mbaya. Kila siku unanithreaten utaingia live nitusi. Every time unafanyia nini, ananiambia, "I swear babe, the girl I am right now, I cannot do this, I cannot do this, I cannot do this, I cannot do this to you." So mi namwambia hizi vitu tulitafuta na wewe, you all know that mmetu support and I appreciate you guys for that. Namwambia hizi vitu tulitafuta na wewe, nilikuachia zote, wewe ndio ulibaki nazo. Venye nilikujanga kumwacha Dec 23, yani ushaiomba tu Mungu, wacha niachane na huyu mtu tunaende njia zangu, hadi unambembeleza. Unaona venye unaweza kosana na ex wako unamwombea mambo mabaya. Mi namwambia we upate hata mtu like ako na do, we ukaange tu na huko, nisiwahi tusiwahi tupatane. Namwambia uko na gifters. Namwambia basi by that time mi najua gifters wake juu hata akiongea na on calls niko hapo, aki late calls or anything, sometimes tulikuanga tuko naye hapo. So mi namwambia suba kitu na wao, let me be. But huko kwa social media inakanga mi ndo umu approach ama inakaa mimi ndo naendanga kumsimpia or anything, but it's the other way round. So naambia subaki tu na wao, ananiambia no, siwapendi, wewe ndo nakupenda, you give, I'm comfortable around you, hey, unani respect, unani prioritize, like mi nakupenda wewe, mi nakutaka. Mi namwambia wacha mi ni figure out my life, I'm still a young boy. Plus because of the venye amenipitisha a lot of toxicity 2023 and 2024, I don't wanna get back with her. Ya ana insist, ana insist, ana insist, ana insist. I will get to the point enye hata tulikujanga kumove in hiyo nyumba yenye niliishi kutusiwa, hiyo nyumba ati ni ya ati nimewekwa, ilikuwa our house. I will get there nikiongea za 2024. Sasa nataka kwanza tuingie direct to 2025. So mi nakuwa reluctant na muenjoy, Tunakosana ile tunakosana, una get ile tunakosana juu mimi sitaki kurudiana na yeye. So comes this day, tunajua tunaenda tu back and forth. So tuko kwa shower, tuna shower, ananiambia, "Babe, tunarudiana lini?" So mi niko zile za yeye anataka turudiane social media. Mi sikuwa nataka juu mi sikuwa itaka kurudiana naye, mi tu nilikuwa nikiona nataka kuwa serious mi najitoa because nyinyi mnaweza mjua ki social media, mimi ndo niko na yeye, najua vitu napitia day and night, day and night. So mi sitaki kurudiana na yeye like at all. So mi namwambia, "What if turudiane June?" Mimi hata ni sasa hiyo tuko sasa hiyo day kenye tunaingia Jan. So mi namwambia turudiane. WebK, I hope guys I'm telling you the truth. I'm telling you nothing but the truth. And I hope niko sawa. Ebu kama niko sawa, niambieni tu uko sawa. Juu kwangu network inanionyesha red. Kama niko sawa niambieni. It's not a prank. It's not a prank and you will see una hang. Na hang because you're not tapping. Niko sawa. Okay, let me just flow. Make sure you're tapping the screen. Sitaki ku cut the story short juu nataka niende 2025, nataka niende 2023, nataka niende pia 2024. So mi nakataa kurudiana na yeye na nakataa kabisa, nasema ai, mimi siwezi rudiana na wewe because of 1 2 3 venye unanifanyia, zile madharau zote umenipitisha, because every time unakuja unaniambia umechange, but in real life tukisharudiana sasa, after saa nimeshakubali kurudiana na wewe, you are toxic, you cannot change, like wewe ni huyo mtu, ujikubali wewe ni toxic. Akaenda akaambia mamake tumerudiana. Mimi sijui. Hata hiyo siku anakuja kuniambia ati unajua mimi nilishaambia mama tumerudiana. Mimi namwambia mbona hukuniuliza? Mbona hukuniuliza kama ni kuenda kuambia wazazi wetu tumerudiana? Pia mimi nikaambia mama yangu tumerudiana. Wewe umeenda ushaambia mama yako ati kwani hayuko serious na mimi? Na mimi nataka turudiane nini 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 nini. So like namwambia wa hata mimi nitaenda kuambia mama yangu. Ananiuliza lini? Ananiuliza like ile utaambia mamako lini? Namwambia wewe usijali nitaambia mama. Then nikaenda nikaambia mama. Nikaenda nikamwambia mama tumerudiana bla bla bla. Si mnajua tu mama yangu ananga mambo, ya mambo inaisha. So akaenda home Marsabit. Venye alienda home tulikosana. So on that day tumekosana tukanyamaziana for 5 days. So January date 31, sasa siku ya kuvuka mwaka, sijaongea naye kama 5 or 6 days. Mi hata nishafurahi juu actually mimi all through nimeishi kujua ati nakuanga obsessed with her. I've never, she even knows that I've never done such a thing. In fact hata sijai mtafuta ama hata sijai kuwa na happiness or peace being with her, lakini nilikuwa tu nimenyamaza. So ananicall, nilikuwa Nakuru. So of course I'm in social media. Everybody mwenye ako social media anakuanga na Mungu akikupea favor unakuanga na like a lot of supporters. So mimi I had a good supporter from the US. She was a lady mwenye alikuwa ananisupport pia financially, hata akipata tuko na mother live, hata mimi personally she was supporting me. So akanituma Nakuru ende nikapelekee kazini yake money bouquet, akaniwekea gari mafuta, akanilipa na akaniambia nipeleke. Na akanipea lunch. Mimi nani huyo? Mimi nikaenda. So Nihan ananicall. So ni around let's say 6 p.m., imebakisha kidogo sasa tuvuke mwaka. Ananicall, ananiuliza uko wapi? Guys, network iko sawa? Mna watch? Network iko sawa? Haya. So Nihan ananicall, ananiuliza uko wapi? Namwambia niko Nakuru. Ananiuliza unafanya nini Nakuru? Namwambia kenye imenipeleka huko, naambia nimetuma ni nini. Ananiambia so umeamua aje kuhusu mi na wewe, as in mastori yetu. So mi kama kawa namwambia sitaki tu kuwa na wewe because of 1 2 3. Like me ever namwambia mi sitaki tu kuwa na wewe. So uende tu like kwa 1 2 3 na count ya so and so, so you just go and be with them please. So niwache tu mimi, sijaenda social media, sijaambia watu vitu nilifanyia 2023, 2024 ama anything. Si pia kwa in terms of vitu tumetafuta na wewe, si wewe ndio umetoka ukiwa nazo. Si mimi natusiwa chokora, mimi natusiwa small boy, mimi natusiwa all matusi yote. You just go. Uh-uh. Anaanza kusema nini? Anaanza tu kuongea, ananiambia rudi, uliniambia hivi, mi hata nishaambia mama yangu tumerudiana. Si unajua tu masaa zingine ujinga ya mapenzi. Namwambia okay, Nitakuja, ananiambia usikose kukua hapa by saa 6, nini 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 nini. So mi naingia kwa gari. So the whole day, the whole time I'm driving, ananicall, "Umefika wapi? Umefika wapi? Umefika wapi?" I'm telling her na calm, relax. Juu time pia ilikuwa inasonga. So nikafika. So kuingia kwa mlango ananiambia ati, "Give me your phone." Namwambia, "I'm not giving you my phone." Ananiambia, "If you're not giving me your phone, tuna break up." Namwambia, "Thank you," because every time, hakuna siku nilikuwa nasikia vizuri kama siku naachana na huyo msichana. Anytime like ningetoka tu nitoke hapo nje na I'm not with her, those were my peaceful days. So nikienda kutoka hivi ananiambia ati, "Unaenda wapi? Hakuna pale unaenda, hao wasichana wengine ndo utaachana na wao, nini nini nini, mimi hakuna pale unaenda, hizo vimambo unafanya ndo utaacha, we ni wangu." Yes, but kwa social media ata act the prize, ata act like the bigger person. And you know one thing, she knew that Young Blood Kamotho will never go live kuambia watu what he was going through. Juu mi nilikuwanga ule wai, mi hadi wa leo nakwanga zile za watu kenye watasema waseme. So yeye aliishi kujua sitai go live. Hata sasa hivi nilipost nitakuwa live, she thought I will come to talk maybe about pesa zenye amekataa nazo juzi zenye mumetu support from January to hii April nikitoka. If you ever supported us, watched our videos, ukatuma M-Pesa ama ukatu gift, nilitoka bila bob in that house, but I will get there. So that's what she thought nakuja ku argue about. Nilitoka bila shilingi, but I'll get to there. Turudi tu bado hiyo jana. So on that day from 10 imefika 11, imefika saa 6 za usiku, tuna argue, tuna argue, nikiambia msichana wa wenyewe aniondokee kwa mlango, mimi nitoke, because nilikuwa nasema kwanza hii 2025 hiyo toxicity nimepitia 2023 and 2024, I'm not ready to like kukuwa depressed ama kufikiria kujiua juu ya mwanamke mwenye sitaki, juu ya mwenye hata sijaitafuta. Venye ati unaweza lewa una call ex wako ama unalewa una text ex wako ama nini. Mimi nakuanga very happy kuachana naye. We will get there. Oh. Mnikumbushe hizi zote, sitaki kusahau anything juu nilisema leo nayo nitaongea nitoke. Kesho nikienda kutoa hizi dread, niende full body massage, yani kijana aanze tu maisha yake afresh, like I'm peaceful, I'm at my place. But we will get there, mnikumbushe hizi zote. So tuka argue until saa 7 za usiku, like inakuwa hadi physical, namtoa nakataa kwa mlango, like mi nataka tu kutoka niende, like I just wanna step out niende juu life, wacheni life ya social media, pale kwa reality kukaa na Nihan, it is like yani nikaa kujitafutia kifo ama kujitafutia kwenda tu Kamiti prison. Huyo hata anaweza jidunga kisu na aseme ni Young Blood alimdunga, just for me to like niishe. And that is something nilikuwa namwambia anytime tunakuja kuachana na wewe, unatakanga mi nibaki nikiwa chini, wewe ubaki ukiwa juu, because all she cares is what people thinks about her, not even me. But hiyo ya mambo ya emotional support nitaingilia nikiingia mambo ya 2023 and 2024. So after arguing, after arguing, after arguing, I finally accepted. Nikamwambia sawa, tutarudiana. Nikasema tutakuwa tunapeana access to our phones and yani nikakubali, nikaacha kutoka kuenda nje. So mechi after mechi, of course umetulia. But now this time I was one step ahead of her, and that's why I'm here today, and we will get there. Juu sasa niko kwa story sasa ya 2025. So birthday ya Hana ilikuwa ina approach. So of course mi ni beshte ya Hana Benta. Hana akanitumia invite. Of course yeye ni beshte ya Hana Benta. Hana Benta akamtumia invite. So dress code nini nini, hiyo siku tuende. So definitely we were going with her. So mi nikaenda nikahire gari, nikahire macakes. I was picking my sister Moyo, nikaenda nikapick Moyo, then nikakuja nikampick yeye, then sasa tunaenda kwa birthday ya Hana. So hiyo day si ndio Tulirekodiwa videos most, sasa ndo ikaspark rumors, sasa tumerudiana. Sasa si hapo ndo sasa, now that is where sasa nyinyi mnaingililia sasa. Si hapo ndio mlijua sasa Young Blood and Nihan sasa, like ile aungeficha juu one thing singemruka ama nitoke kwenye yako ama ni suna get, lazima tungekaa hapo. MC Chris ndo huyo ameshaniita, tuna dance naye pale, ndo nyinyi you look good together, woi mama yangu. So ikakuwa successful, then we got back home. So when we go back home, mimi nasikia bado sitaki kurudiana na yeye. Sasa hiyo nyinyi mmetujaza FYP, mnasema you thank God venye tumerudiana na yeye, mnasema venye tunakaa poa, mnatu praise this and this and this. So me, I was not willing to leave what I was doing to get back with her. I was not willing, like nikasema tu hapana, mi sitarudiana naye, wacha tu story ishe. Si nilikuwa nimepost ile mbili tu zile tu za kuchachisha pale TikTok, nikaenda nika delete on that day, nikaenda nikazi bring down, then naitwaje, tukakuwa na argument naye. Now that is the day Prince Mwiti akapost Nihan wept. Hiyo ni ile siku ameingia live. Sasa kwanza nimeingia sasa, why I have lived a lie. So me, I was not ready to get back with her. Sasa yeye kama kawa, kama 2023, kama 2024, sai 2025 ata anataka kuingia live. Anataka kuingia live. Anataka kuingia live afanye nini? Anataka kuingia live anitusi. Anataka kuingia live ani, so yani ani na akaingia na mka screen record akina TikTok trends, mkapost huko. You remember that day Prince Mwiti alipost Nihan, right? Network iko sawa? Haya, mkiona na hang kidogo mnaniambia, sitaki watu wapitwe na chai. So that day tulifight kama 3 hours, 3 or 4 hours, because the reason tumeishi kupigana ni juu simtaki, sijui ni kumuuma inamuumanga. Mimi hata namwombeanga, namwambia si ukae na nani yuko, hata uende kama Tiff, venye Tiff anakwanga amewekwa fiti, we pia uende tu weko huko. Mimi kijana mdogo niache nijitegemee tu, nikuwe na peace. Juu one thing sijaikuwa nayo for 3 years, peace yenye niko nayo sahi sijakuwa nayo in 3 years. Hataki. So that day, you remember venye tulitrend. So one of our friends anaitwa Miss Berry, you know her, she sells the best beauty products za madem. Alikuja juu alikuwa beshte yake, na venye alikuja, alikuja na boyfriend yake. So venye walikuja, they know the situation walipata ndani sasa hiyo nyumba. It was mimi simdai, mimi niko zile za tuna fight because of me. Nilikuwa nishapanga life yangu and mi nilikuwanga najua one thing, April, May, hii time from April mimi naomoka, na nilikuwa hadi na mi nilikuwa najua juu nilikuwa nishajifunza mambo mob hapa nje the whole of 2024. Hata nilikuwa namwambia easy easy, by this time I'll have money. And yes, now the good thing is that nili make that money without her knowing, but we'll get there. So Miss Berry wakakuja, wakajaribu kutuliza. It was nini iko like the situation is not situationing. We are not arguing because of anything else. We are arguing because mimi si feel ku let go. Akawa ananiambia mimi nime let go vitu zenye watu wenye nilikuwa naongea na wao, mimi nime let go watu wenye walikuwa na ni gift, as if I forced her. I was telling her to stay with him. I was telling her, please just stay with them. Let me be me. Yani mtu anakutaka lakini akikuja social media anataka ikae ni kama ni wewe unamtaka. So me I'm like, si mimi ninakwambia we kaa maisha yako, wachana na mimi. Wewe ndo una overstep like. Anyways, juu hiyo siku alikuwa ameingia live na alikuwa anataka kunitusi aongee mambo mbaya. Now this is when I made the biggest mistake of 2025.
Kubow down. No, staki drama, staki like mambo mingi social media, so nakuwa tu zile za wacha ni nyamaze. Hey, huyu ni yeye anataka kuingia live anitusi, na najua venye anakuanga na mdomo, you all know that. Si ati hajainitusi 2023, you know that venye alinitusi vitu mingi 20, so nikikumbuka venye ilinipea depression for a while, hey, nasema we wacha nikakubali. But sasa nikaingia in that relationship. So that day, to rub off claims za Prince Mwiti na all those people wenye wanasema tumeachana na hata si ati tumerudiana, nikabaki kwa hiyo relationship. So tukarudiana, so kurudiana tukaambiana tupostiane, akanipost, mi nikampost. Sasa si tumerudiana guys. Sasa mimi nimejirudisha pali nimeishi kujitoa from 2023 to 2024. Sasa nimejirudisha hapo pali pabaya. Hey. Guys, talk about inaitwaje sasa, kiburi, madharau, zile takataka. Nihan amenitusi kwa nyumba, yani ametoa esteem yangu ya YBK jina kubwa from 100 to 0. Every day insults, every day insults, every day ananitusi. Sasa ni kama it was payback, you get it? And now ni payback and you can't do anything because if mnaenda kuachana, anachukua ring light hapo na anafinya hapo kwa live. So what will you do? You have a misunderstanding, anaingia recorder, anafinya recording. So you imagine argue na mtu alafu ameingia recorder, alafu amefinya recording, alafu anaanza kuongea nonsense, anaanza kuongea vitu hakuna. So hiyo kitu ikitoka hapa nje, mimi ni kijana, si of course nyinyi wote si hapa mngekuwa sahii mnani like mnashindwa Young Blood, mngekuwa zini mnanibash, mnaniambia all the. So mi nikiona ina get to that point, I could apologize. Yeye mimi nikifanya makosa ama tukiwa na misunderstanding ama yeye akifanya makosa, I could apologize for all of them, but I was always acting niko sawa. I was always acting like everything is good, whereas before tuingie live ametoka kunitusi. Let me give you an example. So let me start, wacha nisimame hapa hivi. So let me give you an example. Tunaenda ko mimi hata siku nataka kushoot TikTok na yeye. So ananiambia tuende tukashoot TikTok. So tukienda kushoot TikTok, si tumesimama hivi. So anaweka ring light. Alafu anani drag hivi. Kaa hivi, like alikuwa tu ananidharau, like alikuwa ananifanyia all the baddest things. Ananivurutanisha hivi, kaa hivi, namwambia listen babe, don't drag me, just tell me, hey Young Blood, move to the left or to the right, I'm gonna move. Ananiambia kama hutaki kufanya video na mtu unasema, yani ana overreact, ananitusi mwanaume mjinga. Sasa hiyo time sasa she has power. Why does she has power? Because anytime nataka kuongea nasema nataka kutoka, ananiambia kijana unijui, ataingia live, atanitusi, ataingia live, ananiuliza watu watasikiza nani, yeye akiingia live watatusi nani, nani atasikizwa? Then mimi nikikumbuka I'm just a boy, nikikumbuka vile mnanichukia hii TikTok juu mnaonanga ni kama niko privileged kukuwa naye kwa maisha yangu, natulia, nasema navumilia. But what kept me going is that now I was making money. Sikuacha kutengeneza ile do yangu yenye nilikuwa natengeneza. I kept on. Sasa nilikuwa na receive money. Yeah, uzuri ajui anything to do with Binance. So huko ndo nilikuwa naeka do yangu. Sikuwa naeka do yangu kwa M-Pesa. Nilikuwa naeka do yangu kwa Binance. Nikireceive do nilikuwa naeka kwa Binance. So yeah, hakuwa niko na do. Nihan amenitreat vibaya the whole time, ananitusi, ananiambia all the other thing, yeye ndiye alikuwa anaweka do. Yeye sasa ndiye anaweka do. YouTube ikitulipa tulikuwa tunapata deals, watu wakuja kwa live watu gift, yeye ndiye anaweka do. If you are my friend, you know that I changed my number. If you are my friend, Young Blood Kamotho, you know that I changed my number, right? Namba yangu ilichenjiwa, namba yangu ilichenjiwa. Mimi sasa niko na another number, ile ingine usitumie line tena, yeye abaki na zake. Yani mimi nilikuwa na controliwa.
But nilikuwa nakubali juu hiyo time nilikuwa najiambia at least sasa sika 2023 na 2024, sasa 25 na make do yangu, na nilikuwa najua at the end of the day I will nitakuwa tu badly, like every time tumekuwa tukiachana naye ilikuwa inaniacha pahali pabaya sana, but I kept going. So juzi, so it's been a series, sai naweza iongea sai niko place, niko kwangu, niko peaceful. Mnaweza ona hii story ni jokes, mnaweza ona like it was not serious, but sasa kwa ground it was serious. There was a time nilienda rooftop, naangalia chini, najiuliza kwani what is the worst that can happen? Nikiangalia TikTok, everybody najua nikikuja kuachana na Nihan, everybody will be like small boy because nobody cares about the boy. At the end of the day ni dem akuja aseme 1 2 3, akishasema hivyo yeye anajiona na TikTok celebrities watako host wala nini. So mi nitaachwa tu nikiwa at the end of the day young blood tu, nitaachwa nikiwa one man, nikufe na depression, kijana mdogo. So juzi sasa ndo si nimevumilia mateso, nimevumilia kudharauliwa, kutusiwa, and the most hurtful thing is that every day she knows that I used to talk to her, namwambia like I'm not okay, like I'm feeling mentally, emotionally siko poa, na niambia aje, wewe ni kijana. She used to complain every day. Kila siku alikuwa ananiambia ati wewe tukienda kulala hautakangi kulala na venye unalala ukiwa umeshika mpoa wako mnalala. Mimi sijawahi muulize, yeye ndiye ana complaining. Mimi nilikuwa naenda na kaa kila siku, alikuwa ananiuliza mbona kwa bed unaenda na huko mwisho unaniachanisha na huko mwisho? Is because nikimshika hapa it was pain after pain, like singemshika tu nikuwe peaceful. Now that is life behind the camera, like ni, but nikilala ni angalia the other side, nilikuwa depressed hiyo time, like nashindwa sasa huku ni wapi nilijirudisha, ama hii ni maisha gani najitakia. Yeye kazi ni kunona vizuri, because kama ni kukula anakula, kama anataka mtu wa kumapologizia ako na yeye, anataka kijana ako comfortable to be a small girl around, I'm there. Anataka mtu anaweza ongea na yeye, ako na breakdowns kama msichana, ana go through pia yeye some things, she's also human. Me, I'm there, I'm giving her the you know like the shoulder like to lean on and talk, but me ikifika on my side, I sijai, fuck it, stima, yani stima imepotea. Sasa hizi ni mambo gani bana? Ah, washa washa, leta hiyo simu. Hata stima ipotee, we will keep going. Zitatupata mbele. Yaani nimeweka token ya dhao saido. Weka hivi. We are not pia huko, oh, pia huko kwenye kumepotea stima. Okay, nimeona watu wamepost. Haya. Watu wamepost. Haya. Guys, is the network okay?